Lakini hili swala la kugeuza nchi yetu yote ikawa ni sehemu ya machungio ya mifugo si jambo la sawa, na ndio maana unaposikia wananchi wanalalamika, ndugu zangu viongozi wenzangu wa Kilosa, muamini kwamba kilio hiki ni cha kweli na kilio ambacho kinatakiwa kifanyiwe kazi mara moja. Mimi binafsi yangu ninaamini shamba alifuati ng'ombe, lakini ng'ombe wanafuata shamba. Jukumu la kulinda mifugo na kuizuia mifugo isiende kwenye mashamba ya watu ni jambo la kwako mfugaji, wala usije hapa. Nimemsikiza ndugu yangu mmoja hapa anazungumza vitu, wafugaji wakulima wanavamia maeneo ya kifugaji. Binafsi yangu sijamuelewa, lakini nataka nimwambie kitu kimoja. Maeneo haya uchague maneno ya kuzungumza, sio maeneo unakuja kuzungumza maneno ambayo baada ya kupooza machungu walionayo watu wanataka kufurahisha nafsi yako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe sana, kama watu wengine hawa hawawezi kuzungumza kwenye vikao, wasije kutuharibia hali ya amani na wakulima. Lakini hapa katikati hapa, ndugu mkurugenzi, vilio vya mapigano ya wakulima na wafugaji vilianza kupotea, lakini naanza kupata hisia kwamba sasa vimeanza kurudi tena. Wewe mkurugenzi ndiyo msimamizi wa mipango yote ya ardhi katika halmashauri zetu hii. Nenda ukatumia nafasi hiyo kuipanga Kilosa. Panga mipango mizuri ya matumizi ya ardhi kwa Kilosa. Weka mipaka juu ya maeneo ambayo wakulima wanatakiwa kuwa na weka mipango juu ya maeneo wafugaji wanatakiwa kuwa. Tusiposimamia hilo, ndugu mkurugenzi, vilio hivi vinavyoendelea kwa wananchi hao vitaibuka tena. Leo wananchi wanakuja wanalalamika hapa, ndio maana mpaka tukauliza eneo namba 421 na eneo namba 422. Haiwezekani katika mipango ya matumizi ya ardhi ukawa na ardhi upande mmoja wanakaa wakulima na upande wa pili wanakaa wafugaji. Ndio maana matatizo haya yanatokea. Lazima sasa, na haya ni maelekezo yetu, kwamba nendeni mkatengeneze eneo ambalo litatenganisha baina ya wakulima na wafugaji, na kama litakushindeni hilo, tuambieni, mimi na waziri wangu tuje wenyewe kwa.